Eko Dydda, mambo vipi?
Yes. Poa sana sister.
Massawe Japanni hapa Radio Jambo.
Waambaje? Naomba tana.
Jamani, nisalimie tu vile tu unaweza salimia mtu wa kawaida, ati waambaje?
Mi ongea Kiswahili pia.
Sio waambaje bwana.
Other than language yangu ya Kenya.
Waambaje jamani?
Utajuaje niko kando ya mti wa mnazi huku?
Aki, by the way, Eko Dydda, nafurahi kusikia kwamba kuna tabasamu katika sauti yako.
Na appreciate. We stay positive all day.
Sasa hivi tunajua kwamba umeona mkono wa serikali.
Yaman, hii mkono wa serikali pia mkono zaidi ya serikali.
Jamani, uko kwa mtu ambaye pengine hii habari imempita, ungetuelezea uko wapi sasa hivi na hali yako ipo vipi?
Tuko quarantine KMTC.
Serikali ilisema kwamba ukipatikana kwamba umekiuka sheria utashikwa na utajigharamia. Ni pesa ngapi kwa wiki? I mean kwa siku?
Kwa siku ni 2000 bob.
2000 bob. So do you pay beforehand ama familia wanakutumia pesa ama ni baada ya kumaliza zile siku 14 ndio utatoa senti?
Yeah. Ukimaliza 14 days utalipishwa. Mtapimo wa kwanza, wakipata mko negative nyinyi wote, lazima ikuwe nyinyi wote.
Okay.
Yeah, alafu mkiwa negative then mtapatiwa hiyo, utapatiwa hiyo chance ya kulipa.
So how is the situation right now ndani ya KMTC?
Unajua hapa ni kama tunafaa kuwa tumekuja ku nitoaje more of kukua taken care of in a way that basi kama sisi tutakuwa tuko in a situation ya kuwa na corona, iko hapa tutakuwa iko sorted sort of, unajua, taken care of in a better way than probably ungekuwa nyumbani, right?
Okay. Ndio.
Yeah. Watu wamekuja hapa wamekasirika, 80% ni watu wa mtaani, wanapiga hesabu hiyo pesa watatoa wapi, so they are so mad hata wafuati hizo sheria because they feel ni kama wamekosewa kuletwa hapa, unajua.
Okay. Okay.
And then sasa wanaletwa hapa na mtu, alafu mtu amewaleta ndio anawapatia sheria, anawambia sasa mtakaa keep distance. Sasa hata hawataki kujua. They actually, most of the people are feeling ni kama nimeletwa hapa nishikishwe corona, unaona?
Okay. Kwa hivyo you feel exposed as you are talking.
So yeah, people feel exposed, they're so mad.
Okay. Eko Dydda, nikuulize, umeweza kuletewa pengine nguo za kubadilisha, mswaki, yani vitu tu vyako tu, personal belongings za ku.
Nimeletewa na friends. I thank God I have good friends.
Wanaume na wanawake wanalala kwa pamoja ama zimegawanyishwa?
Ni different floors, ni same building but different floors.
Wanawake kando, wanaume kando, eh?
Yeah, floor za chini ni wanawake, floor za juu ni wanaume.
Kuna usalama pengine kwenye milango, kuna askari ambaye analinda these dormitories?
Hakuna mtu analinda.
Wa? Kwa hivyo tunaweza kusikia rape cases baadaye.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa in fact, yani nakwambia it's even worse here because most of us are mingling.
Really, eh? Yeah.
Watu wana mingle tu. Wasee wako kwa marumu wanapiga story. Like ni kama watu wametolewa sasa mahali ungekuwa safe ukiwa kwenu, uko na family members.
Yeah.
Unajua hata ukimingle na wao ni watu mna quarantine na wao kwa nyumba.
Yeah.
Now here where you have watu wa kutoka nje, different places, na juu mmechoka mna mingle sasa hata hamtaki kujua you are together in the same rooms.
Okay. Na chakula chako, chakula inakuwaje? Inapikwa kwa jumla ama unajisort pia?
Ya chakula tunapatiwa sasa iko kwa hiyo budget ya hiyo 2000 per day.
Okay. Hiyo 2000, eh? Ni chakula cha aina gani? Asubuhi mmekula nini?
Ilikuwa mkate, sausage moja na chai.
Okay.
Yeah.
Lunch time tayari mshakula ama bado masaa?
Tulipatiwa nyama, chapati na mchele.
Si mbaya sana, utatoka kwanza umenona.
Yeah, sort of. Ingekuwa tu hakuna hiyo story ya watu kumingle venye wana mingle na kukosa kufuata hizo sheria, tungekuwa much safer, tungefeel more of a vacation.
Ndio. Okay.
Yeah, but if there's something I wanted to address is one, yani mtu ajue not watu wako hapa ndani wote 100% si watu wamekuja quarantine juu wanataka.
Ndio.
So if you hear of quarantine stories huku nje, just know those are not guys who are positive of corona ndio wakapelekwa quarantine. They are guys, normal guys, mtu ameshikwa kwa kitu ya kawaida tu. Ameshikwa kwa situation 1 2 3 different situations, mmekuwa hapa ndani pamoja.